Kama tunavyojua, Sasampa wimbo wa Diamond Platnumz unaendelea kufanya vizuri katika digital platform mbalimbali, especially katika YouTube. Sasa hivi ina viewers zaidi ya 1,500,000, video yake iliyotoka siku 5 tu na mpaka sasa hivi ipo trending namba 3. Sasa bwana, Sasampa imeleta maneno kwa sababu tunaona ni msemo ambao umeanzishwa na mkaka mmoja hivi anaitwa ANKO T. Tunajua sasa hivi ni moja kati ya stylish na anafanya biashara zake. So alianzisha huo msemo kama utani na watu wameupokea, ni ukawa moja ya neno ambalo wadada wanapenda kuutumia. Sasa tunaona Diamond ametumia hiyo opportunity ya kutumia hilo jina la Sasampa katika wimbo wake na wimbo unaendelea kufanya vizuri. Sasa bwana ANKO T ameibua maswali mengi na watu wengi wameshangazwa kwa kile ambacho amekisema, na amesema yeye Diamond alimtafuta after Sasampa kutoka huo wimbo wake. Diamond alimtafuta na akaenda moja kwa moja nyumbani kwa msanii huyo Diamond Platnumz, na baada ya hapo akasema Diamond alitoa gari yake moja na akampa ANKO T kwa ajili ya kufanya challenge. Na tunaona hiyo video pia ilisambaa katika mtandao wa Instagram, tulimwona ANKO T yuko na Diamond wakifanya hiyo challenge ya Sasampa na watu wengi wakapenda. So after hapo Diamond ANKO T anasema Diamond alisema kuwa kwa kuwa hilo jina la Sasampa ni amelileta mjini huyo ANKO T. ANKO T amesema Diamond alimpa kama dola 7,000. So alivyosema hivyo watu wengi wameibua maswali mengi kwa sababu dola 7,000 sasa hivi ukikalkulate kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 17,500,000 na ushee huko. So anasema Diamond alifanya naye challenge, after hapo akampa hiyo dola 7,000 kama shukrani na asante kwa sababu ametumia jina lake au ametumia msemo wake katika huu wimbo wa Sasampa ambao unaendelea kufanya vizuri. So watu wengi wameibua maswali mengi, watu wamesema kwa hiyo Diamond anaweza kutoa hela yote hiyo kwa ajili tu ya kutumia hilo neno la Sasampa. Wengine wanapata ukakasi na kuto kumwamini huyu ANKO T kile ambacho amekisema. Dondosha hapo maoni yako hapo chini. Una maoni gani kuhusiana na hili alosema ANKO T kuwa Diamond Platnumz amempa dola 7,000 sawa sawa na milioni 17 za Kitanzania kwa sababu ametumika, kwa sababu jina lake, hilo jina la Sasampa limetumika katika wimbo wa Diamond Platnumz na Diamond amempa hiyo milioni 17, lakini amesema pia Diamond amemwahidi vitu vingi kutokana na neno hilo la Sasampa. Drop your comment, usisahau kucomment, kushare, kusubscribe na kulike. A Digital Mini Jana TZ. Bye bye.